Praise God, haleluya wapendwa, natumai mko salama popote mliwepo. Ni ndugu yenu Apostle Simon Claude pamoja na kipindi cha Amka na Bwana. Ashukuriwe Mungu wa milele, Mungu mwenye upendo, neema na rehema, yeye anayetuamsha kila siku. Tunamshukuru Mungu kwa siku ya Alhamisi ambayo Mungu ametubariki nayo. Tunamtukuza kwa upendo wake mwingi na neema yake. Yeye ni mwingi wa upendo, rehema na msamaha. Yeye Mungu anayetujali siku hadi siku, hututetea na kutupigania. Asante Bwana Yesu kwa kuwa tumeamka salama na kushukuru kwa kuwa wewe umemlinda huyu mpendwa wangu anayenisikia, umemtendea mema, ulinzi umekuwa kwake. Asante kwa yote, jina lako liinuliwe na libarikiwe milele. Basi bila kukawia, wapendwa, tuangalie kitabu cha Wakorinto wa kwanza, sura yake ni ya pili mstari wa 14 na 15. Basi mwanadamu wa tabia au mwanadamu wa mwili na damu hapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yatambulika kwa jinsi ya Roho. Lakini mtu wa rohoni huyatambua yote, wala yeye hatambuliwi na mtu. Jina la Bwana libarikiwe. Ukisoma sura hii ya pili mstari wa 9 inasema kama jinsi ilivyoandikwa, yale mambo macho hayajawahi kuona, sikio halijawahi kupokea, yale hayajawahi kuingia kwenye moyo wa mwanadamu, hayo yote Mungu aliandalia wanaompenda. Biblia ikisema wanaompenda ni wale waliomwamini Yesu na kumpa maisha yao. Kwa hiyo ndo maana Biblia inasema watu wa rohoni, my God, watu wa rohoni huyatambua yote, wala yeye wao hawatambuliki na mtu. Basi kuna kumpokea Mungu kama mwamba na kumpokea Yesu kama mwamba na Mwokozi, na kuna kuongozwa na Roho Mtakatifu. Ina maana unampa Roho ashike usukani kwa kila jambo linalohusu maisha yako. My God, haleluya. Ukishafikia kiwango hiki cha Roho Mtakatifu kuongoza maisha yako, unayatambua yale yaliyo moyoni mwa Mungu na unatambua kila mpango na kusudi baya la Ibilisi juu ya maisha yako. Na ulimwengu wa giza au binadamu hawawezi wakakuchunguza ili wapate kukuelewa, kwa kuwa unakuwa Misri, yani unachanganya, hueleweki kwa kuwa unaishi maisha ya kiroho. Biblia inasema Yesu akasema, upepo uvumao unapotaka na hakuna mtu anajua unapotoka na unapokwenda. Eti ndivyo alivyo mtu anayeongozwa na Roho. Ukifikia kiwango cha kuongozwa na Roho, hiki kiwango kinachanganya ulimwengu wa roho, kinachanganya wachawi, kinachanganya waganga. Binadamu wanaweza wakakuchunguza wakasema mwisho wako ni leo, lakini wakaona kesho umetokea katika hali ambayo hawatambui. Ndio hawa watu hawatambuliki. Wanaweza wakatazama wakasema hatuoni anapokwenda, hatuelewi anachokifanya. Lakini wewe, kwa kuwa wao wanaona presence, bali wewe unaona future. Wewe unaishi kulingana na maono na maongozi ya Roho Mtakatifu, bali wao wanaishi mwilini. Basi mtu wa asili, mtu wa asili ya mwili, mtu wa asili ya nyama na damu hawezi akayapokea yale ya Roho. Ndio maana utakuta watu tunapoenda kuabudu wao hawatuelewi. Mtu anafikiria unaweza ukamalizaje masaa 4 unaketi, lakini hawajui kwamba ndani ya Mungu ndipo kwenye uzima wa milele. Yesu akaambia Mafarisayo, Ambao wao walikuwa wanamdhihaki, wanamchukulia kama mwenye dhambi, hawamwelewi. Akamwambia, mwayachunguza maandiko matakatifu, mwazani ndani yake kuna uzima, mnakataa kuja kwangu ili mpate uzima wa milele. Watu wengi wanasema nasi ni watu wa Mungu, nasi ni watoto wa Mungu, tunampenda Mungu, tunaomba. Yes, unaomba ni kweli, lakini imani bila matendo haifai. Hivi kweli unajua kwamba kuna siku unafaa kwenda kukaa pamoja na wengine, unamwabudu Mungu, unamtukuza Mungu, unamwambia Mungu, nimeacha kila kitu, ninahitaji uso wako. Mpendo, hiyo pumzi unaopumua unaweza ukaikosa kwa dakika moja. Anayekupa hiyo pumzi ni Mungu mwenye upendo. Basi mpendwa, usisahau na wewe kumpa hata siku moja, umwabudu, umuinue. Ni kweli tunatafuta maisha, lakini unaweza ukayatafuta pale unapoyafikiria na roho yako ikasimama. Lakini sasa Biblia inatuambia wale wamwaminio Yesu hata wakifa wataishi. Yes. Kwa hiyo ina maana kama unakufa bila kumjua Yesu au kumpa nafasi maishani mwako, basi mwisho wako ni mbaya. Lakini heri yule mtu anajua ninatafuta maisha, lakini pia uzima wa milele ninao. Kwa hiyo tunapokusanyika tunakuwa tunatangaza kwamba Mungu ndiye mfalme, tunatangaza kwamba yeye anafaa na ana nafasi maishani mwetu. Kwa hiyo watu wa mwili na damu hawayaelewi haya mambo na hawawezi kuyaelewa kwa kuwa yanachunguzika kwa hali ya rohoni. Basi mtu wa roho yeye hachunguziki. Kwa hiyo mpendwa, nahitaji upande level, nahitaji upande understanding ya kiroho, ufikie hatua ambao unafanya kila kitu kwa maongozi. Ukisikia leo hutaki kutoka ndani, uombe tu basi, hata masaa 3 fanya. Ukisikia ubadilishe biashara kulingana na maongozi, fanya, kwa kuwa ushindi uko hapo kwenye maongozi. Kwa kuwa kilichozaliwa na mwili ni mwili na kilichozaliwa na roho ni roho. Tumezaliwa na roho, tunahitaji kuongozwa na roho, tunahitaji roho ashike usukani katika jina la Yesu. Yule wa rohoni achunguziki. Ina maana kama wachawi wamekuchunguza wakakufuatilia, ni kwa kuwa wewe ni wa roho, lakini hauongozwi na roho. Mpe nafasi roho atawale katika jina la Yesu. Wanaokuataki na kukutafuta, ninasema wakutafute wakukose. Wanaokuchunguza wanadhani utafanyikiwa, watasubiri kufa kwako, lakini waone kuinuliwa kwako. Watasubiri kushindwa kwako, lakini waone mafanikio yako. Watasubiri mwisho wako, bali waone kuinuliwa kwako. Ninatabiri katika jina la Yesu, Yesu aliye ndani yako hawezi akachunguzika. Ndio maana watu hawezi wakayachunguza, kuichunguza neema iliyo ndani yako. Ni lazima ukafanyikiwe, ni lazima ukabarikiwe, ni lazima ukainuliwe katika jina la Yesu. Wachawi wakutafutao wauone moto, wamuone Bwana Yesu, na yeye ni moto ulao. Kila wanachokifanya kwako, huyo moto walambe, huo moto ukilambe katika jina la Yesu. Wewe sio wa kuchawikiwa, wewe sio wa kupigwa vita na giza, wewe ni mshindi. Biblia inasema sisi ni zaidi ya washindi, we are more than conqueror. Wewe ni zaidi ya mshindi. Tembea kwa ushindi mpendwa, tembea kwa ushindi, zirisha ushindi, omba kama mshindi, omba kama mshindi, omba kama mshindi. Begin to pray by fire by power, begin to pray by fire by power, begin to pray by fire by power. Pray, pray, pray in the mighty name of Jesus.